Mheshimiwa Baraka Dau.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa fursa hii ili na mimi niweze kuchangia hoja hii ya taarifa ya kamati ya sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia uzima na afya, tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya kujadili masuala yanayohusu nchi yetu. Nianze kwa kukushukuru wewe sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi ni mbunge wa awamu ya kwanza, wanaita form 1. Na nilipokuwa na wauliza wazoefu hapa, walisema kwamba uwepo wa kamati hii ya sheria ndogo ulikuwepo hata bunge lililopita, lakini makali na meno yake hasa yamekuja katika bunge hili la kwako Mheshimiwa Spika. Na kwa kudhihirisha hivyo, ukiipitia taarifa ya kamati, kamati inasema imeshapitia sheria ndogo zaidi ya 2601. Na katika hizo sheria ndogo 2601, Mheshimiwa Spika, sheria 547 zimefanyiwa marekebisho mbalimbali. Mwenye kufahamu ni Mwenyezi Mungu tu kwamba ni kwa namna gani wananchi ambao pengine kutokana na uwepo au kasoro na dosari zilizojitokeza katika utungaji wa hizo sheria 547 ambazo kamati yako tukufu ya sheria ndogo ikafanya marekebisho ya zile dosari. Kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuhakikisha kwamba hili linafanyika ndani ya utawala wa kwako. Mheshimiwa Spika, ibara ya 64 ya katiba ya nchi yetu inatoa fursa na inasema kwamba kutakuwa na inakipa nguvu bunge kuwa ndiyo chombo ambacho kitakuwa kinawajibika na utungaji wa sheria. Sheria zote za nchi hii zikiwemo hata hizo kanuni na bylaws mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, sote humu ndani tutakubaliana kwamba kila kitu kikiwa kikiletwa humu ndani kwa maana ya kanuni, sheria na miongozo mbalimbali ikiletwa humu ndani, pengine bunge hili linatakiwa lifanye kazi usiku na mchana kwa siku zote 365 na bado hatutaweza kuzipitia sheria zote. Na ndiyo maana basi ibara ya 95 ibara ndogo ya 5 ikatoa mamlaka na kukasimu kwamba bunge lako sasa limekasimu madaraka katika mamlaka mbalimbali za chini, ikiwemo baraza la madiwani, wakiwemo mawaziri wanaotengeneza kanuni, ili kuweza kutusaidia, kwa maana hatuwezi tukatunga sheria zote humu ndani, zitakuwa ni nyingi sana. Sasa zile ndogo ndogo na zile kanuni mbalimbali, bunge lako limekasimu madaraka kwa mamlaka nyingine ya kufanya hivyo. Lakini inavyoelekea practice ni kwamba labda huu mwanya wa kukasimu madaraka umekwenda kidogo, umekuwa kama wale zile delegated authorities zimekuwa kidogo zina abuse hii privilege. Na ndiyo maana Mheshimiwa Spika ukaweka hii, ukaipa meno kamati yako hii ndogo kwamba sasa zile sheria ndogo ndogo, kanuni zinazotungwa na mawaziri wenye dhamana na mamlaka nyingine huko chini zije zipitiwe sasa na kamati yako ndogo ya sheria ambayo imetusaidia sasa kupunguza matatizo ambayo yanaonekana kule katika utekelezaji wa sheria mbalimbali. Yamesema mwengi hapa Mheshimiwa Spika kama mfano, na mimi nitaongeza kidogo mifano michache kwa mujibu wa taarifa hii hii ya kamati yako Mheshimiwa ya sheria ndogo. Kwa mfano, halmashauri ya Mkinga wanasema kwamba wametengeneza sheria ndogo Bylaw yao kwamba mazao yanayozalishwa pale yakitaka kuhama kutoka kwenye halmashauri kwenda halmashauri nyingine kutakuwa na tozo ya 5%. Sasa Mheshimiwa Spika, tayari kuna sheria inayosema na Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza tulishapunguza kwamba itakuwa ni 3%. Lakini halmashauri huko imekaa imeweka 5%. Unajikuta kwamba migongano kama hii sasa kupitia kamati yako hii ya sheria ndogo ndio imeweza kuibaini na kuweka sawa mambo ili wananchi kule waweze kunufaika na masuala mbalimbali yanayohusu maeneo yao. Limezungumzwa hapa swala la umiliki wa simu, na naamini bado liko katika mapendekezo kwamba laini za simu mtandao mmoja mtu mmoja laini moja. Inaonekana kwamba labda pengine katika utungaji wake waliharakisha sana, hawakuweka umakini, na mapendekezo yamekuja kwamba tubadilishe, kwa sababu kuna mtu mwingine, Mheshimiwa Spika, ana laini ya simu anatumia kwa voice na kutuma message, lakini pia mimi naweza nikawa na laini ya Tigo hiyo hiyo naitumia labda kwenye tablet yangu, na laini ya Tigo hiyo naweza nikaitumia kwenye device nyingine, kwa sababu mwenyewe ninapenda labda TTCL, kwamba TCL naiona kwamba mtandao wake wa data ni rahisi na ni mpana zaidi. Kwa hiyo sasa ukiniambia kwamba niwe na laini moja, in a way ni kama vile unanibania uhuru wangu. Sasa hili nimeliona kama limekuwa kaja bado lipo katika mapendekezo kuhakikisha wenzetu ambao wanahusika kule walirekebishe ili tuweze sasa mtu aweze kuwa na laini za simu mradi tu anafuata sheria na taratibu zilizowekwa. Na kwa kuwa hivi sasa, Mheshimiwa Spika, mambo yote yako kidigitali, tunaweka alama za vidole, sidhani kwamba kutakuwa na abuse ya aina yoyote. Tufungue hii mipaka ili tu wananchi waweze kunufaika na haya masuala. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo na mimi mwenyewe nimeli experience first hand kabisa kule kwenye halmashauri yangu, na hili jambo nimekuwa nikilizungumza sana hapa mara nyingi, bahati mbaya leo wenye dhamana siwaoni hapa, lakini Mheshimiwa Spika, kule Mafia ambapo mimi ndio halmashauri ninayohudumia, imewekwa kanuni na waziri wa uvuvi na mifugo kwamba mtalii yoyote anayeingia katika maeneo ya hifadhi ya bahari anatakiwa alipe dola 24. Hiyo dola 24 ni kitendo cha yeye kucross ile beria pale akaingia katika maeneo ya hifadhi. Masuala ya kulipia hoteli, chakula chake na mengine hayo hayamo. Kila siku iendayo kwa Mungu. Kwa maana nyingine, akikaa siku 5, akikaa wiki moja, akikaa wiki mbili, wanazidisha mara 24. Tukasema jamani, hii kanuni inatufanya tunakuwa less competitive kwenye utalii, na utalii wa kwetu unakuwa na gharama kubwa, na ukizingatia kwamba well hatu compete na Zanzibar bali tuna complement each other, lakini Zanzibar hiki kitu hakipo. Sasa mtalii anaona kwamba kwa kitendo mimi cha kustep in Mafia peke yake natakiwa nilipe dola 24. Tena imekwenda mbali zaidi, wanatoza mpaka kwa watoto, lakini kwa kiwango cha chini. Sasa mtu mwingine anasema, mtalii anakuja anasema hata ile fees yenyewe ile monetary value yake sioni, kwa sababu ninakwenda ninakuta mazingira hayo yanayosema kwamba imehifadhiwa wala hayako safi sana. Wakati ule ma plastic bags yameenea kule pwani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Spika, katika eneo hili na nimeona kamati mwisho huku imetoa ushauri.
Yaani Mheshimiwa Dau, ni kwamba hata kama akiwa hotelini siku ya kuingia baharini ni $24 au kila akienda ndo $24.
Yes, no, Mheshimiwa Spika, ipo hivi. Ukishafika kiwanja cha ndege pale, ukapanda gari, unakwenda katika maeneo, kuna maeneo yamewekwa, yale maeneo yenye bichi nzuri yote ndio yanaitwa maeneo ya hifadhi, sio baharini, huku huku nchi kavu. Kwa hiyo kuna beria. Ukifika kwenye beria pale unajiandikisha, maana yake umeshaingia eneo la hifadhi ya bahari. Sasa from that day wewe utakuwa unalipa dola 24 kwa sababu kule ndo kwenye hoteli, huna namna ya kukimbia kwa sababu hoteli yako iko kule. Kwa Kwa hiyo ukilala kule, hata kama ukiamua umekaa hotelini tu unalala na kuamka, ujue kwamba kuna tozo ya dola 24 every day. Sasa hili jambo tulikuwa tukilizungumza sana hapa na nilishamuomba, na katika hotuba yake ya bajeti Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi aliahidi kwamba ataifanyia kazi, kwa sababu inatuletea kidogo shida. Utalii unaonekana gharama yake ni kubwa Mafia kuliko ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi kama kamati ambavyo mwisho imetoa ushauri na nitausisitizia baadaye, na mimi nilikuwa naliomba bunge lako tukufu kupitia kwako Mheshimiwa Spika, labda sijui pengine sisi wengine si wazoefu sana humu ndani, utengenezwe utaratibu ambapo kama mbunge anaona kuna kanuni fulani, maanake sheria ni jambo jingine, lakini kama kuna kanuni fulani hususan katika maeneo ambayo tunahudumu kule kwenye halmashauri ina matatizo, basi kuwe na kamwanya, sijui ama kwa kwenda kwenye kamati husika, kamati ya sheria ndogo, ili kwenda kulitable lile katika namna ambayo nzuri itakayotengenezwa na bunge waweze kulipitisha, kwa sababu Mheshimiwa Spika, bunge lako na Hansard itakuwa ni shahidi. Mimi kwa miaka yote 4 na miezi kadhaa humu ndani hakuna hotuba ya bajeti ambayo sijazungumzia hilo jambo, lakini kumekuwa na ahadi tu kwamba tutalifanyia kazi, michakato inaendelea na vitu kama hivi. Sasa labda pengine kumekuwa na namna ya moja kwa moja sasa ya mbunge, kama vile ambavyo tunaweza kuwasilisha private member motion, basi na hii ya kurekebisha kanuni fulani kuwe na ka avenue ili mbunge sasa aweze kufanya hivyo, tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa Spika, jingine ni suala la kama kamati ilivyosisitiza.
Labda nikushauri Mheshimiwa Dau, kwa vile tuko katika kipindi cha kupitia kanuni kwa ajili ya bunge lijalo, hebu pitia kanuni zetu hizi, angalia kama kuna mahali panapoweza kufiti ili pendekezo, utuletee mapendekezo hayo haraka iwezekanavyo.
Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana na ninakuahidi kwamba nitafanya hivyo ulivyoelekeza, na kwa bahati nzuri niko karibu sana na Mtemi Chenge ambaye ni gwiji wa sheria humu ndani. Nitakwenda kukuomba pale ushauri kuangalia namna gani ya kutafuta ka avenue ambacho ninaweza nikalipitisha hili jambo, pengine ndani ya hizo wiki mbili zilizobakia hizo, basi liweze kufanikiwa. Mheshimiwa Spika, jingine kwa ujumla wake niunge mkono tu ushauri ambao umetolewa na kamati hii kwenye taarifa yake. Moja ya ushauri wamesema kuwe na utoaji wa elimu, na mimi naamini hilo ni jambo bora kabisa katika haya yote. Lazima kuwe na utoaji elimu. Huko kwenye halmashauri huko kuna vurugu nyingi sana Mheshimiwa Spika, watu hawajui. Mimi binafsi tulikaa kwenye baraza la madiwani, kuna siku ikaletwa pale mapendekezo ya sheria ndogo bylaws, ikatengenezwa hoja pale, wakasema tukimpata mwananchi anatupa takataka mtaani, basi adhabu yake iwe shilingi 50,000. Nikasema jamani, inawezekana tunapenda maeneo yetu yawe masafi, tunapenda kulinda mazingira, lakini hii adhabu naiona kama ipo over and above. Tutengeneze mazingira tuweze kumbana ambaye anayechafua mazingira, lakini kwa kweli kumwambia alipe shilingi 50,000 mtu wa kijijini, tutaenda hapo na kuwafunga watu wengi sana kule vijijini. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Spika, ambalo na mimi nataka niongezee kwenye ushauri kwenye taarifa ya kamati ni kwamba tumeona kuna tozo, majina ni mengi, tozo, ushuru, sijui vitu gani, na wizara zenye dhamana zimepewa mamlaka hii, waziri anatengeneza hizo kanuni. Sasa mimi nilikuwa nadhani labda kwa maeneo ambayo yanahusiana na utozaji wa
Tayari dakika 15 ushazitumia.
Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana na naunga mkono taarifa ya kamati. Asante sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbaraka Dau, mbunge wa Mafia Kisiwani kule, tunakushukuru sana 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 kwa mchango wako. Kwa kweli ulipotaja takwimu za kwamba mmepitia zaidi ya sheria 500, zaidi ya kanuni 500 katika almost 2000 plus zina matatizo, nikajiuliza sana, wenyewe wanasema what is not happening. Lakini moja ya vitu ambavyo unakutana navyo hasa kama umefanya kazi ya halmashauri, na sisi tumekuwa madiwani ya halmashauri for some time, sijui AG utafanyaje, lakini ni feeling yetu sisi wengine kwamba kwa sasa hivi iko tatizo la training ya wanasheria, tatizo kubwa sana. Vyuo ni vingi sana, karibu kila chuo kinatoa wanasheria. Hata hivyo vyuo tunavyoviaminia kama chuo kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi wake wengi sana. Sijui siku hizi ni wangapi bechi ya mwaka mmoja inayoingia, nafikiri labda 200 plus. Sasa inakuwa ni si madarasa, ni mikutano ya hadhara. Kwa hiyo wanatoka watu ambao kwa kweli yani kwenye halmashauri kule ni shida. Na watu wanachukulia siku zote kwamba mwanasheria ni msomi. Sasa wanashangaa madiwani wa darasa la saba, wanashangaa mwanasheria huyo mweupe, yani mweupe kabisa, wanawashangaa kweli. Kwa hiyo nadhani there is something that has to be done somewhere ili kuirudishia hii kada heshima yake na nafasi yake. Vinginevyo liko tatizo somewhere, yani acha kabisa.